Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Na tumebakia na miezi michache tena tuingie kwenye Ramadhan. Ni Jamadi Thania, Rajab, Shaaban, miezi mitatu. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie na atupe kila la khairi la dunia na akhira insha Allah Ta'ala. Khutba ya leo maudhui yake ni kueleza Muislamu ambaye kwamba ni Muislamu wa shakli na Muislamu wa madhmun. Ni nini Muislamu wa shakli na Muislamu wa madhmun? Muislamu wa shakli ni kuwa zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kuonekana na matendo ya viungo na yale mapambo ambayo kwamba yamezoeleka kila mahali kwa mpangilio wake kuwa ndio alama ya Uislamu, basi huwa yuko vizuri. Mifano ya Muislamu wa shakli: kuswali ni moja katika amri za vitendo, ukiswali waonekana. Vile vile kutoa zaka, lazima utaonekana, yule mtu unaimpa lazima ajue kuwa umempa. Sadaka, kusimamia yatima, kujenga misikiti, kwenda hija, haya yote yanafaa na yamehimizwa katika Uislamu na inatakikaniwa tuyafanye. Na vile vile katika shakli, mtu labda kuvaa kofia, hatujalazimishwa katika sheria kuvaa kofia, lakini ni alama ya kuwa mimi nimeshika dini. Mtu anapokuwa amevaa kofia akionekana, mashallah, yule ameshika dini, ni alama. Kuvaa kanzu, kushika tasbihi mkononi, hizi vitu ni va kuonekana, ndio tunamuita almuslim ashakli. Muislamu kishakli yake aonekana ni Muislamu, kuswali, kuvaa kofia wa hakadha. Kisha kuna Muislamu ambaye kwamba ni madhmun. Muislamu ambaye kwamba ni madhmun ndani sasa, huku anapokuwa ameswali kwa viungo vya kuinama na kuinuka, na ule moyo wake ndani ameswali kwa kuinama na kuinuka, au yuko katika swala kimwili lakini moyo wake bado wasujudu nje kwenye mambo ya dunia, warukuu nje kwenye mambo ya dunia. Kweli mwili kishakli umesujudu, umerukuu, lakini ule moyo wake bado wazungumzia dunia kwenda kuirukuu na kuisujudia. Yuko kwenye swala kisura, kishakli, lakini madhmun mule ndani hamumo. Kishakli amevaa kofia, ameshika tasbih, amevaa kanzu, lakini kule ndani hakukuvaa kofia wala hakushika tasbihi wala hakuvaa kanzu. Kwa hiyo kuna Uislamu wa kishakli ambao kwamba twafaa kuufuata na kuwa nao. Kuvaa kanzu, kuswali ni lazima. Kuvaa kanzu yapendeza, yaonesha we ni mtu mzuri. Kuvaa kofia yaonesha sampuli ya hishma na kupenda dini, wa hakadha. Sasa na kuna hii ya madhmun, Muislamu ambaye kwamba yeye madhmun muslim amekaa vizuri kimadhmun, amekuja kuswali kweli, moyo wake waswali na ikhlasi na khushu'i, akirukuu mwili wa rukuu na roho na moyo ya rukuu, akisujudu Mwili wa sujudu na moyo wake na roho yake ya sujudu. Akileta istighfar, mdomo umetamka, vidole vimeshika tasbih, na moyo wake pia wajuta, kwa nini nilifanya hivi na kwa nini nimefanya hivi na sitayafanya tena. Yani huku nje na ndani kwenda sambamba. Huyu Muislamu wa aina hii ndiye ambaye kwamba anaitakikaniwa. Kule nje na kule ndani kumekaa sawa. Na katika sheria yetu haya mambo yamewekwa wazi katika Qur'ani, katika hadithi, ya kuwa Muislamu mbali ya kuwa huku nje kuna amri afaa kuzitekeleza na mapambo afaa kuwa nayo, na vile vile na ndani huku kuna mambo yafaa kutekelezwa na mambo kujipamba nayo. Haya yatapatikaniwa vipi sasa? Ikiwa tushasema Muislamu afaa kishakli kuwa vizuri na kimadhmun awe vizuri, atayajua vipi na atayapata vipi? Hii yataka ilmu, yataka ilmu. Mtu anaposoma asoma ilmu zote mbili, ilmu ya kumfahamisha huku nje watekeleza hivi, yani swala yako lazima utawadhe na kutawadha ni hivi na hivi na hivi, hiyo ni shakli. Na katika kuswali lazima uswali hivi na hivi na hivi. Hii ni ilmu yapatikaniwa kwenye madaris mengi na walimu wengi wasomesha masala ya fiqhi na ahkam zake, na kwenye ma YouTube na mitandao imeenea ilmu hii. Lakini upande wa madhmun nayo pia ni ilmu ambayo kwamba ni ilmu ya tarbia na suluk na tasawuf, malezi ya moyo. Ukawa moyo wako walelewa, unapokwenda kutawadha, tawadha na wewe ni mkweli katika moyo wako, uwe na ikhlasi, uwe watawadha na wewe wamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa mimi nafanya ibada. Unaposwali tengeneza nia yako, uwe na ikhlasi, usiwe na riya. Hii nayo ni ilmu ya ndani, sio ilmu ya nje. Hii ilmu iliyokuwa ikiitwa ilmu tazkia, ilmu suluk, ilmu tasawuf, hivi sasa imekuwa ima haisomeshwi na walimu wengi, au pia wanaosomesha wataisomesha kiformality. Kuna kitu chaitwa ikhlas, kuna kitu chaitwa riya, kuna kitu chaitwa khushu'i, kuna kitu chaitwa ujbi, kuna kitu yani kama maneno na tafsiri zake, lakini hakuna yale maneno yakawa yameingia na roho ya mwalimu, yule mtoto ashtuke arudi nyuma. Ni maneno makavu yatamkwa. Kuna kitu wafaa uwe nacho chaitwa ikhlasi, lakini yeye mwenyewe mwalimu anapozungumza hiyo ikhlasi hayumo kamwe. Ilmu yatoka mdomoni, haitoki rohoni, na yale mazungumzo ni ya roho. Yakiwa hayatoki kwa mwalimu kwenye roho, basi yatatoka kwa mdomoni kwa upambe, na yule ataondoka nayo yataingia tu kwenye akili yake kiupambe. Lakini yakitoka kwenye moyo, na yule pia naye atayapokea kwa moyo, mtoto tamkuta yuwabadilika. Ilmu kama hizi walimu walikuwa wakizisomesha mpaka wakilia, akijihisi kuna upungufu twafanya. Lakini siku hizi imekuwa la, kuna haya mambo sita uwe nayo, haya mambo saba, kama mathematics tu basi. Basi yule mtoto aondoke pale bila ya kupatiwa roho ya ile ilmu ambayo kwamba ni muhimu ya madhmun. Kwa hiyo Muislamu ni hatari sana, aweza kufanya ibada nyingi sana, lakini mwisho siku ya Kiyama akienda akawa yuko zero, hana chochote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa vizuri kwenye shakli, lakini hakuwa sawa kwenye madhmun. Na sisi twafaa yote mawili tuwe nayo, ndio ibada yako ikubaliwe. Hadithi sahih, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mtu atasali, amalize kuswali Swala yake ile malaika aichukue, aikunje kunje, ampige nayo usoni mwake. Na mtu labda iwaja mapema, yuwaswali kila siku, hakosi swala zake, umri wake sasa amefika 70, 80, yuwaswali hajakosa hata siku moja swala, lakini kila swala anayoiswali yuwapigwa nayo, haitakikaniwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Yakosa madhmun. Ndo hata yule mmoja katika ulama asema ukimkuta mtu yuwaswali lakini maasi yuko pale pale, dhalim, mrongo, asengenya, mwizi, fitina, yani maasi yapo na yeye yuwaswali, asema huyo ana kasoro kwenye swala yake, hajaiswali huyo. Yani ameswali kishakli, raka nne zinswaliwa, kumesujudiwa, kumesoma suratul Fatiha, mambo yamefanywa, lakini kishakli, huku ndani hakukuswali. Ndo pale akiondoka atasengenya, wala si chochote kwake kusengenya, atadhulumu, wala si chochote kwake kudhulumu. Asema hiyo ni kwa sababu Qur'ani imesema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa imma Mwenyezi Mungu awe ni mkweli na wewe ndio una makosa mahali, au uifanye vice versa, na hiyo hakuna mtu atakubali. Useme Mungu hapo ankosea, swala twaswali na maasi twafanya. La, ni wewe hujaiswali swala sawa sawa. Inna salata tanha, swala inakomesha, inazuia, inakataza mambo ambayo kwamba ni machafu na mambo ambayo kwamba ni ya munkar. Kwa hiyo Muislamu atakikaniwa achanganye haya mawili, awe kweli yuatekeleza hizi ibada kishakli kwa namna sahihi ya kisawasawa, na pia kwa namna ambayo kwamba ya kindani huku kuko sawasawa. Ndo mara nyingine hata siku hizi pia utakuta mambo yakitokea ni mazuri au ni mabaya, watasema intention ya huyu mtu ni kitu gani. Hiyo intention hiyo ndio madhmun, ndio inayoitwa nia, ndio ndani yake twaita ikhlasi, baadaye yafaa ifuate, uwe ni mkweli katika lile jambo. Ndio utauona ulimwengu namna ulivyochefuka hivi sasa. Utakuta nchi yatoa misaada mingi, mabilioni ya pesa, kusaidia watu, kusaidia wagonjwa, kujenga masipitali, kufanya mambo haya na yale, lakini intention yake ni kweli kusaidia, kishakli kumefanyika, lakini lengo lake ni huyu mwanadamu. Ukiangalia vizuri utalikuta mwisho la ni yeye ana mambo hapo, ana ajenda, na mahali kama hana ajenda hayafanyi hayo. Yuwafanya mazuri kama chambo, sio kama kumsaidia mwanadamu. Ndio mara moja yale yaliyofanywa yote yaweza kutupiliwa katikati kwa sababu ya kukosana kwenye hili au lile, kwa sababu lengo haikuwa mwanadamu kumnufaisha, ilikuwa ni wewe utukuzwe, wewe uzungumzwe, wewe upandishwe, wewe ubebwe, mazungumzo yako na amri zako zikija zisikizwe. Kwa vile sasa zimeanza kukosa pale pale na wewe wakanyaga. Ndo hapo utafahamu kuwa wewe ulikuwa ni Muislamu wa kishakli, sio Muislamu wa madhmun wa ndani. Ulikuwa kweli wamtaka ule mwanadamu. Ndio utaona hata baadhi za kiserikali, baadhi ya vyama, baadhi ya watu wanapofanya mambo mema utayakuta ni mema, lakini yana mpango ndani. Na hasa kwa wanasiasa, mwanzo kumpata mwanasiasa anayefanya mambo kwa ikhlasi ni kidogo. Yani pale mahali pa kufanya project mpaka ajue hapa upata kura. Sasa wewe wasaidia wananchi kama wanadamu, wana haki ya pesa hizo zilizoko ndani ya serikali, au wamsaidia yule kwa sababu ya kura ya maslaha yako wewe ya kiti? Na hivyo hivyo hata kwa mashehe pia. Mashehe pia wana vituko vao. Madrasa hii yanisujudia, yanisikiza, Basi na mimi nitaisikiza, nitaifanyia, nitaiunga, nitaitilia nguvu. La, madrasa ile hatuijui kamwe wala hatujuani kamwe, ya yule mwache afa tokomee. Yani lengo sio kuinua ilmu na kuinua Waislamu, la, lengo wanitambua na kuinua. Haya yote yaharibu amali. Mtu atafika siku ya Kiyama amefanya mengi, kisha aone iko zero katika sahifa yake. Amekwenda mbio, kisha mwisho awe ni zero siku ya Kiyama kwenye sahifa yake. Yote ni kukosa madhmun mule ndani, na hiyo ndani imekosekana kwa sababu haisomeshwi ilmu hii kwa namna inavyofaa kusomeshwa katika madarsa, katika misikiti, katika madrasa. Mashekhe pia kuyazungumza mambo ya kutengeneza ndani yamekuwa ni machache. Ndio utakuta hata manabii wenyewe walivyokuwa wawasiliana na kufikisha wahi, ilikuwa wayuallimuhumul kitaba walhikmata wayuzakihim, wayuzakihim, yani asomesha vitu ambavyo kwamba ni touchable, swali, funga, fanya hivi, kisha pia wayuzakihim, madhmun huku ndani pia ni ilmu walikuwa wakiifikisha kuwatakasa watu. Kwa hiyo Muislamu, ufupi wa mazungumzo ni kuwa anafaa awe sawa nje na ndani, na faida yake kubwa Muislamu akiwa katika hali kama hiyo ni pale kwenye kufa inakupatia wewe usalama, security na safety wakati unapokufa, ufe na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hichi kilma cha shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, sio kilma utakitamka tu wakati wa kufa kwa sababu wewe umekisoma. Abadan. Sote twakijua hichi kilma, lakini wakati wa sakaratil mauti kuna wengine hushindwa, neno lepesi hili likawa ni zito, akafa bila ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni Muislamu wa shakli, la ilaha illa Allah ya mdomoni haikuwa ndani, na katika kufa ni ndani, ni roho yaondolewa, ni roho ndo izungumze. Sasa ikiwa roho yako hutoitengeneza, hutoisafisha, hutoirekebisha, hutokuwa na ikhlasi ndani yako, basi ndio pale ukifika wakati wa sakaratil mauti ni roho nzito isoweza kutamka. Hiyo ndo natija yake. Lakini ikiwa roho ina ikhlas, yaishi kwa uzuri, ikiswali yaswali kiikhlasi, ikifanya khairi yafanya kiikhlasi, akitangamana atangamana kwa ikhlasi, yani hana chukuchuku na machuki na uhasidi na bughdha, moyo wake safi na ibada zake ni safi, huyo ni automatic anakuwa na guarantee. Roho ile ikiondolewa yawa nyepesi pia nayo kutamka shahada. Sababu kama ni mambo ya shahada, hata ule kafiri ambaye kwamba kidogo ana akili atasema acha nihifadhi hichi kilima akiba, akaye akihifadhi ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, angalau Israeli akitokea tu nikiona ehe mabaya nitapiga shahada. Lakini masala si kutamka kwa yoyote atatamka, hata wewe ulioisoma na ukaisomesha, katika kufa yaweza kukataa katika ulimi wako kwa sababu ya kukosekana kutengeneza ndani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masala ya shakliyat Muislamu wa nje yenyewe pia yamepungua, yani hata hayo ya nje hata ya ndani. Zamani alhamdulillah Uislamu wa nje ulikuwa umekaa vizuri, watu wakinyoa vizuri, wakivaa vizuri kwa heshima na adabu, wakisalimiana vizuri. Hivi sasa kumbage mbage, hata Muislamu wa nje pia wamtafuta humuoni, isipokuwa wawili watatu. Sasa tutafika lini na kwenye Uislamu wa ndani wa kutengeneza vizuri katika nyoyo zetu? Kwa hiyo hapa utakuta hata marafiki katika kuonana au katika kucheka pia kufurahikiana, utakuta watu wafurahikiana kishakli, mtu akutana naye you smile, kisha pale pale ushakunjika uso, yani ankuona hivi kisha basi kwisha.
Sio kuwa ameteka na uso na roho ikacheka, kwa sababu roho ikicheka haiwezi kupose namna hiyo pap. La, roho ikifurahika itachukua time mpaka ije ipose. Lakini kiki kama switch on na switch off namna hii za kudanganyana zimekuwa ziko mpaka kwenye maisha yetu. Hii ushakli ndio ambapo kwamba ni hutuba tunayoizungumza. Turekebishe kuwa tukifurahi furahi na nje na ndani. Ukicheka cheka nje na ndani. Ukisaidia saidia nje, umesaidia na ndani wamtarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiswali waswali nje, mwili umerukuu umesujudu, na ndani pia kumerukuu kumesujudu. Wahakadha, bila ya namna hiyo itakuwa ni twenda sivyo, twenda zero. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza masala kama haya katika mambo mengi sana. Angalia kisa cha Sayyidina Ali bin Abi Talib na mke wake As-Sayyida Fatima. Walikuwa siku hiyo wamepika chakula kidogo kilioko nyumbani, na baadhi za riwaya yasema ilikuwa ni jioni, wataka kula, mwida mlango umegongwa. Kigongwa, Sayyidina Ali akasema acha tumsikize ni nani. Akienda kuangaliwa ikawa ni maskini, akamwambia mimi hali yangu ngumu, nataka chakula. Sayyidina Ali akatoa kile chakula ambacho kwamba yuko nacho akampatia. Wao ikawa ni kunywa maji na kulala. Siku ya pili wameweka hivyo hivyo chakula, mlango umegongwa. Akiangaliwa ni yatima, ameomba chakula, akachukua chakula akampa, wao wakanywa maji wakalala. Siku ya tatu akawa ni mtu alikuwa ametekwa katika vita, hali yake ngumu, akachukua chakula akampatia, wao wakanywa maji wakaipitisha ile siku. Pale pale aya ya Qur'ani ikateremka, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Na nyuma yake wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llah. Ndo pale utamkuta mtu aweza kutokezea mbele ya watu akatoa magunia 10 ya mchele, kisha maskini akagonga mlango akasema nisaidie, na store na mashallah ziko gunia 3 za mchele, lakini maskini yule akaambiwa la, mwambie ondoka, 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 time gani hizi? Hili la mbele za watu utalifanya kwa uzuri na kupenda, kwa sababu kuna watu watakuona watasema mashallah yule, na kile kilichofichika atakayejua ni Mungu tu, na ni kidogo, labda ni kilo 1 ya ngano au nusu kilo ya mchele, lakini pale patakuwa ni pazito pagumu, na kule kutakuwa ni kwepesi. Ndio ule mmoja alijiwa na mgeni nyumbani kwake ghafla. Zamani hakuna masimu, akimwia akija kawaida mgeni wamkaribisha, wampa na chakula. Chakula kilioko nyumbani ni kidogo, hakitoshi. Akamwambia mke wake, we kilete tu hicho hicho, lakini kabla ya kula mimi nitajua la kufanya. Ukawekwa chakula, kabla ya kula yule akazima ile koroboi kwa namna fulani ili kusiwe na mwangaza. Yule vipi? Haina neno, tutairekebisha, tutaangalia, lakini mwanzo tule. Akawa huyu hupeleka mkono bila kuchukua kitu, yuwasongeza, sio yuwavuta, ili yule mgeni apate afurahike na yeye ajinyime. Sisi hatujafika kusema kujinyima, sisi twasema kile kilioko cha ziada pia hakitolewi, kwa sababu pale hapaonekani na wanadamu, paonekana na Mungu, na si hatumtaki Mungu, tunataka mahali pa kuonekana na wanadamu. Hapo sasa ndo twakosa masala ya Muislamu mwenye madhmun, yani jambo lake unapolifanya lifanye na ndani pia. Ndo mashallah utakuta baadhi ya wafadhili ambao kwamba aweza kupeleka kitu mahali akakataa hata jina lake litajwe. Bana, tafadhalini hii msaada wangu, lakini msitaje jina langu kabisa.
Kama mwandika, tafadhali msiandike jina langu, sitaki kujulikaniwa. Lazima tutaje jina, basi tafuteni jina lingine lolote, lakini mimi sitaki kujulikaniwa. Ikhlas ghaya. Huyu ni Muislamu wa shakli na madhmun, na ndio ambao kwamba wanaotafutwa. Kusiwe na maslaha katika jambo lolote. Kuswali ni hivyo hivyo. Utamkuta mtu katika msikiti akiweko, na hasa ukiwa ni imamu, hasa ukiwa imamu, kisha hasa ikiwa spika nzuri yafanya kazi, basi utakuta pale kukiswalishwa kutasoma Tabaraka, kutasoma Suratu Nuni, kutasoma zile sura za peji moja zile. Kisha yeye huyu imamu akianza kuswali sunna, yule maamuma wake rakaa mbili za yule maamuma sunna ni ndefu kuliko rakaa mbili za yule imamu aliyotuswalisha. Utaelewa tu hapa kuna mambo. Huyo ataka kuwafahamisha watu, mwaisikia, mwaipata sauti yangu, sio yeye amswalia Mungu. Ndio pale alipokuwa peke yake na Mungu akaona atakhani na nani sasa atakayemsikia, wacha nipeleke na kulullahu ahad. Kwa hiyo masala ya Muislamu wa shakli na madhmun ni lazima kila mmoja kwa mahali pake, maimamu, mashekhe, wazazi, wanasiasa, wafadhili wawe katika khairat au ibada za Mwenyezi Mungu za wajibu kwao, wanapozifanya wazifanye ndani na nje. Ukirukuu na moyo wako wa rukuu, sio moyo wako uko kule. Ukisujudu na moyo wako wa sujudu. Usiwe shakli ya rukuu na shakli ya sujudu, lakini moyo wako wafikiria uko nje, haujasujudu wala haujarukuu. Ukienda haj, ukienda umra, watufu alkaaba, mwili watufu na moyo wafanya nini? Watufu. Mwili umevua nguo ukavaa ihramu, vua ndani ya moyo wako machafu, vaa usafi katika mwili wako. Hapo sasa ndo unakuwa wewe ni Muislamu nje na ndani, umekuwa sawasawa, na wewe ndio ambao kwamba mwenye shahada siku wakati wa kufa, na wewe ndio mwenye haudhi siku ya Kiyama, na wewe ndio mwenye janna siku ya Kiyama. Lakini tukikaa kando kando kishagli peke yake, mambo yatakuwa si mazuri. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Hii ni Annisaa TV.